Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi cha Elimu na Walimu. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya kujifunza lugha, tunasema ni tasnia ya Kiswahili, na hii leo tunaye mwalimu Fred Obondo. Imekuwa ni majuma matatu hivi nadhani kabla arejee hapa studioni, lakini kwa leo tutakuwa tunaungana na yeye na tunaangazia taksiri katika lugha ya Kiswahili. Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana kwa kunialika kwenye nini studio hii leo.
Naam, asante. Na tunazungumzia taksiri katika lugha.
Naam.
Najua wengi wanauliza taksiri sasa ni nini?
Taksiri katika lugha ni kosa. Tunaweza kusema kwamba ni yale makosa ambayo watu wanafanya wakati wanapozungumza lugha. Wakati mtu anapozungumza lugha, kuna ile lugha ambayo anakusudia kuna kiwango fulani ambacho anakusudia kufikia katika umilisi wake wa lugha, katika utendaji, katika kuweza kutumia kanuni za lugha ipasavyo na kuweza kutumia istilahi za lugha ipasavyo. So wakati fulani ambapo yule anajikaza, anajitahidi kutumia lugha vizuri, anaweza kuwa anakosea. Kwa hivyo pale wakati mtu anapokosea, anazungumza lugha ambayo si ile anayokusudia kuzungumza ama si ile lugha anayoilenga, bali ni lugha ya katikati ambayo tunaita lugha kadirifu katika istilahi kama istilahi ya ujifunzaji lugha ya pili.
Naam, kwa hivyo nitakuwa labda nitakuwa nimesema kweli iwapo nitasema taksiri ni kisawe cha makosa.
Ni makosa. Kwa hivyo tunapozungumzia taksiri katika lugha tunalenga tu makosa ambayo watu wanafanya wakati wanapojitahidi kuzungumza lugha wanayoilenga. Wanazungumza, na nimesema hiyo lugha ambayo wanazungumza yenye makosa inaitwa lugha kadirifu. Kwa hivyo mtu anapotaka kuzungumza Kiswahili sanifu na iwe kwamba hawezi kuzungumza Kiswahili hicho kwa sababu moja au nyingine, lugha atakayokuwa anaizungumza hapo katikati ya Kiswahili sanifu na hiyo lugha ya katikati ndio inaitwa lugha kadirifu, na taksiri ni makosa au dosari. Naam.
Naam, asante sana kwa hilo. Nadhani sasa tunaweza tukaendelea na mjadala. Tayari tunajua maana ya taksiri.
Taksiri, naam.
Kwa hivyo ni mbinu gani ambayo inatumika ili kubaini kwamba neno fulani au jambo fulani ambalo mtu amesema ni kosa katika lugha ya Kiswahili? Ni mbinu ipi?
Hilo ni swali zuri kwa sababu wengi wanasema, unaweza kupata mtu anasema tu hilo ni kosa, hilo ni kosa na si kosa. Mara nyingi huwa tunachunguza kaida za lugha. Kila lugha ina kaida zake, ina kanuni zake na sheria zake ambazo mzungumzaji anaye mwenye umilisi wa lugha hiyo ataifahamu. Kwa hivyo wakati tunapochunguza zile kaida, kwa mfano matumizi ya lugha kisarufi, ufasaha wa kisarufi, tunajikita katika zile kanuni za kisarufi. Pia tunaweza kujikita katika kanuni ambazo ni za kimantiki. Mtu anaweza kuzungumza neno fulani, lakini neno hilo si hajalitumia ipasavyo. Kwa hivyo mtu anapotambua kosa, kuna nadharia ambazo tunatumia ili kuweza kubaini makosa. Nadharia nyingi tu kama nadharia ya uchanganuzi wa makosa. Na nadharia hizo ndizo ambazo zinamuongoza mwalimu ama mtu yeyote ambaye anamfunza mtu lugha ya pili. Na ninapotumia neno lugha ya pili, lazima tufahamu kwamba lugha yoyote ambayo mtu anajifunza baada ya kujifunza lugha ya kwanza ni lugha ya pili. Lugha ambayo hakuipokea bali amejifunza. Hata kama umejifunza lugha 10 ama 20, zote hizo 20 ni lugha za pili.
Ni lugha ya pili.
Kwa hivyo hatuna lugha ya tatu na ya nne ya nini, Kwa sababu ya utaratibu wa kujifunza, mbinu ya kujifunza lugha hizo nyingine zote ni ile ile.
Hadi ya 10.
Na mbinu ya kujifunza lugha ya kwanza, lugha ya kwanza mtu ajifunzi, mtu anapokea. Lakini lugha anayojifunza ni ya pili. Hii lugha ya pili ndiyo ina makosa mengi, na wakati tunatumia vigezo vya wale wazungumzaji wazawa, jinsi wanavyozungumza lugha hiyo. Iwapo kuzungumza kwetu hakuandamani na kuzungumza kwa wazawa, basi tunasema kwamba tumekwenda nje ya kanuni za lugha hiyo.
Shukran. Naomba tuweze kuangalia tu baadhi ya makosa au taksiri ambazo zinatumika mara nyingi na watu humu nchini. Mfano, mtoto anapolia Kule kijijini au hata mjini, unasema mtoto mwenye analia ni wangu.
Naam, naam.
Sijui iwapo sentensi hiyo ni sahihi kimantiki, kisarufi.
Naam. Kuna mambo mawili.
Naam.
Kwanza tukitumia kitenzi kulia, nitazungumzia mambo mawili na tena tuzungumzie neno mwenye. Tunapozungumzia enye, enye ni kihusishi ambacho kina kazi yake maalum. Na mara nyingi tunatumia kwa maana ya kuleta umilikaji, kuonesha kwamba mtu anamiliki kitu fulani. Kwa mfano unaweza kusema mtu mwenye gari.
Naam.
Lakini unapozungumzia mtoto pale unarejelea mtoto analia na unataka kurejelea yule mtoto anayelia, ni vyema utumie kirejeshi. Kirejeshi, kuna virejeshi vya namna mbili. Kuna kitu ambacho kinaitwa kirejeshi amba na orejeshi ama kirejeshi o. Tunaposema hivyo tunafaa kusema mtoto ambaye analia ni wangu.
Naam.
Ama mtoto aliaye ni wangu. Lakini tunaposema aliaye, hapo tunaleta dhana ya mazoea.
Naam. Analia kila wakati.
Na analia kila, ana mazoea ya kulia. Lakini unaporejelea mtoto ambaye kwa wakati huu tunapozungumza analia mahali fulani, unasema kwamba mtoto ambaye analia ni wangu. Hapo unatumia amba. Ni kosa kusema mwenye analia. Na watu wamezoea sana. Unaona tu mtu anasema mtu mwenye aliniuzia gari hili simjui, ama badala ya kusema mtu aliyeniuzia gari hili ama mtu ambaye aliniuzia gari hili. Tunasema hivyo kwa sababu mwenye pale tumetumia visivyo. Tunafaa kutumia kwa dhana ya umilikaji ama kwa dhana ya kuleta uhusiano baina ya kitu na mtu fulani.
Naam.
Naam.
Tuangazie matumizi yasiyofaa ya neno kuliko.
Kuliko. Naam. Watu wengi wanasema neno kuliko wakitumia kuliko. Kwanza tuangalie maana yake.
Naam.
Unapozungumzia neno kuliko unalinganisha vitu viwili. Na unaonesha kwamba kitu kingine kiko zaidi ya kingine ama kina ubora ama uduni wa kiwango fulani zaidi ya kitu kingine.
kuliko kingine
Kwa hivyo neno kuliko lina maana ya zaidi ya ama kushinda. Lakini kosa ambalo wazungumzaji wengi hasa hapa nchini Kenya hufanya ni kwamba wakati wanapotumia neno kuliko wanaongeza kiambishi. Kwa mfano unaweza kusikia mtu anasema kwamba gari ama mtu anasema kwamba gari langu ni kubwa, ama mtoto huyu anaimba vizuri kumliko mwenzake. Mtoto huyu anaimba vizuri kumliko mwenzake. Unasikia mtu anasema kum. Wakati unaposema kumliko ina maana kwamba umetia kiambishi pale. Na neno kuliko ni neno ambalo halifai kuambishiwa neno lolote, kiambishi chochote. Kwa hivyo tunafaa kusema mtoto wangu anaimba vizuri kuliko mwenzake. Ama
kwa hivyo tunatoa ile kum.
Ni kosa kusema kumliko. Ama mwingine utasikia akisema anaongea haraka kumliko mwenzake ama kuniliko. Kuniliko pia ni kosa. Tunafaa kusema kuliko mimi. Naam, lakini tunapotumia neno kushinda unaweza kusema kumshinda huyo ama kumshinda mwenzake. Kwa sababu shinda ni kitenzi. Wakati unaweza kuambisha kurejelea yule ambaye unalinganisha utendaji huo.
Naam. Na iwapo labda kama mfano vile ambavyo tumekawia sana kabla haujakuja hapa studioni, wengi watasema nimekaa sana bila kumuona mpaka wa leo. Ni neno ambalo tunatumia sana. Tunasema sijamuona mpaka wa leo. Kuna kosa kwenye sentensi hiyo?
Na ni kosa, na kosa hilo labda tujiulize linatokana na nini? Ni kosa ukisema mpaka wa leo. Na ni kosa ambalo limezoeleka sana. Unafaa kusema mpaka leo. Wa unatumia, kuna maana mbili ya neno mpaka. Wakati unaposema mpaka una maana ya mfiko wa mahali baina ya mahali fulani na mahali fulani. Kwa mfano Boda.
ni boda kwa Kiingereza.
Mpaka wa Kenya na Uganda, unaweza kusema hivyo. Mpaka wa Kenya na Uganda una askari wengi.
Naam.
Lakini unapozungumzia wakati ama unapozungumzia mahali unalinganisha, unatumia kama kiusi nini mpaka leo. Kwa mfano unasema Juma, sijamuona Juma tangu siku hiyo mpaka leo. Unafaa kusema mpaka leo, hufai kusema mpaka wa leo. Naam. Lakini unasema mpaka wa ukirejelea Mahali mpaka wa Kenya na Uganda una askari wengi. Lakini hufai, ni kosa kusema sijamuona Juma mpaka wa leo.
Naam. Na hilo linanikumbusha suala lingine ambalo tunatumia sana na hasa sisi wanahabari, kwamba unasema leo hii visa 45 vimeripotiwa. Kwa hivyo ni leo hii au ni hii leo?
Inategemea msisitizo manake lakini mara nyingi ukisema leo, leo hakuna leo nyingine.
Ni leo, ni leo.
ni Urudiaji fulani ambao hata haufai. Manake unaposema leo ni leo hii ni wakati huu tunapozungumza. Hakuna leo nyingine, leo ile na leo hii na leo hii hiyo. Leo ni leo tu. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mazoea.
Kwa hivyo itakuwa ni makosa kusema leo hii, itakuwa tumejirudia.
Ni urudiaji ambao umezoeleka. Wakati fulani watu wengine wanatumia kusisitiza, lakini haufai. Unafaa tu kusema leo visa vilivyoripotiwa ni hivi. Na ama watu waliopata maradhi ama waliopata wiche wa maradhi haya ni idadi hii, idadi yao ni hii.
Naam.
Naam.
Na tutumie neno kataza.
Naam.
Nikisema ya kwamba nilimkataza kuingia nyumbani.
Naam.
Neno matumizi yake ni yepi haswa? Neno kataza.
Naam. Nilimkataza mwizi, ama useme labda yule bawabu alimkataza mwizi kuingia nyumbani. Ama alimzuia, neno zuia pia katika kumbo hilo, alimzuia mwizi kuingia nyumbani. Neno kataza lina maana ya kufanya mtu unakataa kwamba mtu asifanye jambo fulani. Kwa hivyo unamzuia kutekeleza jambo fulani. Na kosa ambalo watu hufanya ni wakati wanaposema alimkataza asiingie nyumbani.
Kwa hivyo ukisema alimkataza asiingie nyumbani, umemwambia ingia sasa.
Naam, kwa sababu umemkataza na umemkataza kufanya nini? Kutoingia.
Naam.
Kwa hivyo unafaa kusema alimkataza kuingia.
Aha, ili sasa tuwe tunakanusha.
Tunakanusha.
Na hilo sasa linanirejesha tena kwenye neno ambalo limetutatiza kwa kweli, marufuku ya kutotoka au ni marufuku ya kutoka. Manake virusi vilivyoripotiwa humu nchini, Rais Kenyatta alitoa agizo au amri kwamba usafiri umesitishwa baina ya kaunti moja hadi nyingine. Yale yalikuwa ni marufuku ya kutotoka au ni marufuku ya kutoka?
Naam, kabla sijazungumzia marufuku, wacha nikamilishe tu kuhusu ni zuia pia. Zuia pia unasema kwamba bawabu alimzuia mwizi kuingia. Kwa hivyo unaporejelea dhana kwamba yule mwizi hakuingia ndani ya nyumba ama hakuingia nyumbani, unafaa kusema alimzuia mwizi kuingia nyumbani, wala si alimzuia asiingie nyumbani.
Naam.
Naam. Alafu marufuku. Marufuku ni katazo fulani. Ni katazo, ni hali ya kumzuia mtu kufanya jambo. Kwa hivyo neno marufuku lenyewe lina dhana ya ukatazaji.
Naam.
Ukisema marufuku ya kutokuwa nje ama marufuku ya kutotoka nje, unarudia dhana fulani kwamba marufuku ni marufuku ya kubaki ndani. Ni marufuku ya kubaki ndani. Kwa hivyo ni marufuku ya kutotoka nje, ni kosa. Unafaa kusema marufuku ya kutoka nje. Wamewekewa marufuku, wamezuiliwa, wamekatazwa kutoka nje.
Naam.
Lakini katika swala la curfew, tunafaa kusema agizo la kutokuwa nje. Kuna tofauti kati ya marufuku ya kutotoka ama kutokuwa nje na agizo la kutokuwa nje, kwa sababu ni agizo la kukuzuia usiwe nje wakati fulani. Na wakati unaposema marufuku, unafaa kusema marufuku ya kuwa nje, marufuku ya kutoka nje. Yaani marufuku yanakuzuia kutoka nje, si marufuku ya kutotoka nje.
Asante sana kwa hilo. Natumai wale ambao tulikuwa tunafanya makosa hayo sasa tumeweza kujifunza mengi kutokana na yale ambayo umetueleza leo. Na mwisho kabisa, manake naona muda kweli umetupa kisogo, tuangazie mtu anapo kutembelea nyumbani, anafika mlangoni, anaingia, unamwambia karibu keti chini. Kwa hivyo iwapo utamwambia karibu keti chini, itakuwa ni sahihi ama itakuwa na dhana ya kwamba akae chini sakafuni?
Naam, inategemea muktadha, manake neno keti chini limetumiwa vibaya. Wakati mtu anapokuambia ukae kitini, anakuambia Keti chini ni tafsiri sisisi ya sit down. Ni kama yale ya nini, tafsiri sisisi ambazo tumeona kama vile sherehe ya mkia wa jogoo badala ya mchapalo, yani cocktail party. Unasikia mtu anasema cocktail party ama karamu ya mkia wa jogoo badala ya mchapalo. Na mambo mengine kama vile mstari mfu, ati mstari mfu wa nini, ombi hili, kutuma ombi ni tarehe fulani badala ya deadline, wakimaanisha deadline badala ya kusema makataa. Hapo pia keti chini kwa maana ya sit down inategemea ni tafsiri sisisi, lakini pia inategemea muktadha, manake wakati ukiingia ndani ya nyumba upate watu wameketi, wengine wameketi kwenye viti vilivyo virefu virefu, alafu unataka yule aketi kwenye mkeka. Unaweza kumwambia keti pale chini. Ya, keti chini.
Iwapo Unaashiria.
Unaashiria ama unarejelea katika muktadha fulani kwamba hutaki aketi juu walivyoketi wenzake, ama kwenye viti vile vilivyo Vya juu, unataka aketi pale sakafuni.
Unataka aketi chini sakafuni.
Kwa hivyo hapo unaweza kumwambia keti chini mwenzangu, ule pamoja na wenzako pale.
Na napenda sana ulivyoleta neno ule, manake wengi watakwambia karibu tule, karibu twala. Kwa hivyo akisema karibu twala, pia wewe anakukaribisha mule pamoja, au ni karibu kaa chini sisi twala?
Akikwambia twala, karibu, anakukaribisha. Karibu ndio atatua pale, alafu aseme twala, yani tunakula.
Kwa hivyo wewe mwenyewe anakuambia tule pamoja.
Hajakukaribisha, usikaribie, Tule.
Kwa hivyo ni karibu kaa Chini sisi tumalize kula.
Sisi tunaendelea kula. Kwa hivyo twala. Lakini wale wengine unaposema, unapomkaribisha mtu ale nawe utamwambia karibu tule. Yaani unamwambia mtende jambo hilo pamoja. Lakini ukisema twala unamaanisha unamtaarifu tu kwamba yeye akaribie pale, lakini nyinyi mwaendelea kula.
Kwa hivyo mtazamaji, amekuwa ni Mwalimu Fred Obondo. Tumekuwa tukiangazia taksiri katika lugha na tumemalizia na neno kwamba ukiambiwa karibu twala, usije ukachukua sahani nawe ukajiunga na wenzako ati wataka kula pamoja nao, manake akisema kwamba karibu twala anamaanisha karibu sisi twala, lakini akisema karibu tule ina maana kwamba pia wewe umekaribishwa.
Unamkaribisha mtu unatua, unasema karibu sisi twala, lakini ama twala unamtaarifu tu, lakini ni kosa kusema karibu twala umoja kwa moja hivyo, manake ni kama unaunganisha hayo pasipo na na mtu.
Kwa hivyo lazima Utue kidogo, uweke ile koma pale.
Lazima utue kidogo, Naam, ili mtu ajue tofauti.
Shukran sana Mwalimu Fred Obondo, shukran kwako mtazamaji kwa kuweza kufuatilia kipindi cha Elimu na Walimu. Ni matumaini yangu kwamba umeweza kujifunza mawili matatu. Nadhani tutakuwa tunauliza maswali katika kipindi hiki baada ya juma moja kuona iwapo watazamaji watakumbuka. Kwa sasa sina budi ila kufunganya virago vyangu, naona muda umetupa kisogo, ninaondoka. Tukutane juma lijalo, Mola akiridhia.